Tupo imara, hatuna presha katika yale ambayo tunayafanya. Imani yetu ni kwamba tutapata matokeo chanya kwenye mechi zetu zilizobaki na kuweza kupata alama tatu. Ni kauli ambayo imetolewa na moja kati ya viongozi kutokea ndani ya kikosi cha Yanga ama kutokea kwenye timu ya Yanga. Ni mara baada ya matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata walivyokuwa kule jijini Mbeya. Kwa hiyo wamesema kwamba wao hawana pressure na wana imani kubwa kwamba yale yote ambayo wameyapanga kwa msimu huu lazima yatatimia. Sasa ikoje ama mambo yako vipi? Utafahamu kwa uzuri zaidi. Ni kukaribisha na nikukumbushe, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, basi jiunge kwa kusubscribe, lakini kama tayari wewe ni mwanafamilia, maanake ni kwamba taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo unakwepo. Guys, I'm back. Big up sana kwa kila mmoja, lakini nitazitoa big up pale mwisho baada ya kuweza kumaliza kwanza taarifa, lakini niko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba taarifa zote zinakufikia, lakini pia unaweza kutufuata kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango, na mimi nitakuwa nikipitia huko pia kuweza kuangalia ni kipi ambacho kinaendelea. Sasa bwana, uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umesema kuwa upo imara na wala wao hawana presha yoyote ile, licha ya kwamba kumekuwepo na maneno ya hapa na pale na namna ambavyo watu wanazungumza mara baada ya matokeo ambayo wameweza kuweza kuyapata kwenye mchezo wao uliopita, lakini wao hawana presha yoyote na imani yao ni kwamba msimu huu lazima kieleweke, kama ambavyo wamekuwa wakiweka wazi juu ya hilo. Wao wanasema wapo imara, hawana presha katika kuweza kutimiza jambo lao la kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara kwa msimu huu wa 2021 ulio mikononi mwa Simba. Hadi hivi sasa wanafahamu Simba ndo bingwa mtetezi na Simba amechukua ubingwa huu mara tatu mfululizo. Kwa hiyo bado Yanga wanapambana kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kurudisha ubingwa pale mitaa ya Jangwani. Lakini tunafahamu kwamba Yanga walikuwa na kibarua kigumu cha kuweza kusaka alama tatu mbele ya Mbeya City, ambako walishindwa kuweza kupata alama tatu, lakini waliambulia kuweza kupata alama moja katika mchezo huu ambao ulichezwa katika dimba la Sokoine pale Green City jijini Mbeya, na hivyo Yanga pamoja na Mbeya City wakagawana alama. Kwa hiyo lengo ambalo pengine Yanga walikuwa wameenda nalo au Mbeya City ambalo walikuwa wameenda nalo alikuweza kutimia na wakaweza kugawana alama moja moja. Deus Kaseke ndiye ambaye ameendelea kuweza kung'aa katika kikosi hicho cha Yanga, kwani hata kwenye mchezo huo yeye ndiye ambaye angalau aliweza kuifanya Yanga ikaambulia hiyo alama moja katika zile dakika za lala salama, tunasema dakika za mwisho kabisa. Wakati mchezo ukikaribia kwenda ukingoni, ilikuwa ni dakika ya 84 ile kama sio 85, licha ya kwamba bao ambalo lilifunga Deus Kaseke lilionekana pia kuwepo na malalamiko ya hapa na pale, ambako wachezaji wa Mbeya City walikuwa wakijaribu kuweza kulalamikia uamuzi ambao ulikuwa umetolewa au baada ya mwamuzi kuamua kwamba bwana weko kati alafu upigwe kwenda Mbeya City. Kwa hiyo kulikuwa kuna malalamiko ya hapa na pale kwa wachezaji wa Mbeya City, lakini la baadaye Mbeya City walikuja kusawazisha makosa, walikuja kufunga kunako dakika za mwisho na wao dakika za nyongeza kule, na kama una kumbukumbu vizuri Atanasi Pastor ndiye ambaye aliweza kuwanyanyua Mbeya City ambao walikuwa tayari wameshakwisha kukata tamaa kabisa, na pengine walijua mchezo unaenda kuweza kumalizika kwa Yanga kuweza kuondoka na ushindi katika mchezo huu. Ofisa wa uhamasishaji wa kikosi cha Yanga, namzungumzia Antonio Nugaz, amesema kuwa wamejipanga vizuri, wamejipanga kuweza kufanya vizuri kwa msimu huu wa 2021, hivyo mashabiki wasiwe na presha yoyote ile kwa sababu wao wako vizuri na wamejipanga kuweza kuhakikisha kwamba ubingwa unasalia katika mitaa ya Jangwani pale kwa msimu huu. Na mnukuu hapa anasema hivi: tuko imara, hatuna presha katika yale ambayo tunayafanya. Imani yetu ni kwamba tutapata matokeo chanya kwenye mechi zetu zilizobaki na kuweza kupata alama tatu muhimu, kwamba michezo iliyobaki Ana imani kwamba wanaenda kuweza kushinda, na mchezo ambao unafuata Yanga wanaenda kucheza na Mtibwa. Ndio nilikuwa nafuatilia pia kuweza kufahamu, na nimekuambia kwamba kwenye taarifa zetu nitakufahamisha kwamba je, ni Mtibwa wanasafiri au Yanga wanapitia pale Morogoro. Ameendelea kusema kwamba kikubwa mashabiki waendelee kutupa sapoti kwa kuwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi limekubaliana kufanya kazi kwa juhudi. Hicho ndicho ambacho tunakifanya kwa sasa ndani ya uwanja na sio vinginevyo. Kwa hiyo yale maadhimio ambayo wamekuwa wakiwekeana ama mipango ambayo imekuwa ikipangwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga, imani ni kwamba msimu huu utakapokuwa umemalizika, lazima kila kitu kiweze kukamilika. Yaani kama ni ubingwa basi wahakikishe wametoa ubingwa, na wasipotoa ubingwa watafute sababu ya kuweza kuwaeleza wananchi ambao wamewaaminisha kwamba msimu huu ubingwa ni wa kwao, na msimu huu kwamba Yanga inafanya vizuri. Yani kuna vitu vingi au ahadi nyingi ambazo Yanga wameweza kuweza kuzitoa na wamewaaminisha mashabiki wao. Na hadi hivi sasa ukitazama kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, tayari wameshakuweza kujikusanyia alama 45 kwenye msimamo na wapo katika nafasi ya kwanza, na wameshakwisha kuweza kucheza jumla ya michezo 19 kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa hiyo bado wapo kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu au bado wanaongoza ligi kuu, na ikiwa pia Yanga wamefunga jumla mabao 30 hadi hivi sasa. Michael Sarpong ametupia mabao 4, lakini Waziri Junior yeye amefunga bao 1, Saido Ntibazonkiza akiwa ameenda kambani mara mbili, lakini kinara wa utupiaji ni Deusi Kaseke ambaye yeye ana mabao 5 ndani ya kikosi hicho cha Yanga chini ya kocha Cedric Kaze. Kwa hiyo kazi ipo na Yanga ambavyo wanatamba kwamba msimu huu lazima kieleweke, tusubirie tuweze kuona kwa jinsi ambavyo itakuwa au jinsi ambavyo watafanya, na kama watafurahisha mashabiki basi ni kwamba wanaendelea kuweza kutengeneza imani kubwa sana katika kikosi hicho cha Jangwani. Big up sana kwa Patrick Dominic aka Papli Gwanda bwana, anasema kaka, ulikuwa wapi? Maana tumekumisi sauti yako au mambo. Anasema haya, anasema big up sana kwa kuweza kurejea mjengoni. Haya, nakwambia big up sana pia Patrick Dominic kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia nitoe big up sana kwa mwanafamilia mwingine wa Voice Kitaa TV Zaruna Mwanajimba, pia big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Naona nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, alafu nitatoa big up au nitakuwa nikitoa big up kwenye taarifa zetu nyingine zitakazofuata. Nikukumbushe muhimu kuweza kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu popote pale ambapo utakwepo. Baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.